Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Haya, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunaanza hadithi ya 48 ukurasa wa 13. An Abdurrahman, naam, hadathana Bishr ibn Abi al-Mifdal hadathana Khalid huwa al-Hadha an Abi Qilaba an Abdurrahman bin Muhayrir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha sa'altumullah fas'aluhu bibutuni akufikum wala tas'aluhu bidhuhuriha, mtakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi muombeni kwa kutumia matumbo ya viganja vyenu, msiombe kwa kutumia migongo ya viganja vyenu. Kwa hiyo anaendelea Imamu Suyuti kutubainishia na kututajia baadhi ya hadithi alizozidondoa katika vitabu tofauti zinazozungumzia fadhila za kuinua mikono wakati unaomba dua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf, hadithi hii imo katika Musannaf wa Ibn Abi Shayba, mursal Khallad bin Sa'ib, ni katika hadithi zilizokuwa mursal. Sawa. Qala al-Imam Ahmad hadathana Khallad bin Sa'ib al-Ansari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha sa'ala ja'ala batina kaffayhi ilayhi wa idha ista'adha ja'ala dhuhuriha ilayhi. Imepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoomba basi anatumia matumbo ya viganja anaelekeza kwake, na akijikinga na adhabu basi anageuza na viganja vyake hivi. Mursal al-Walid, hadithi ambayo ni mursal ya Walid, yani Walid baada ya hapo ndiyo kataja, lakini hakutajwa sahaba. Qala Tabarani fi dua, amesema Imam Tabarani katika mlango wa dua, hadathana Abi Muslim al-Kaji qala hadathana Al-Qa'nabi hadathana Isa bin Yunus hadathana Ibrahim bin Yazid hadathana Al-Walid bin Abdullah ibn Abi Mughith qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha daa ahadukum farafa yadayhi, atakapoomba mmoja wenu akainua mikono yake, fa inna Allah ta'ala ja'ilun fi yadayhi baraka. Zimekuja hadithi nyingi sana, Allah subhanahu wa ta'ala anaingiza kheri katika mikono ya mja. Kwa hiyo hapa imekuja hadithi kuwa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu hujalia baraka na rehma katika mikono yake hiyo, fala yaruddahuma hatta yamsaha bihima wajha, asirejeshe mpaka apanguse uso wake. Sawa eh? Hii itakuwa ni sasa na zile riwaya za Umar bin Khattab tulizozisoma mwanzoni mwanzoni, mnazikumbuka eh? Moja katika mapokezi ya sahaba Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alisema ya kuwa hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha daa ahadukum farafa yadayhi fa inna Allah ta'ala ja'ilun fi yadayhi barakatan wa rahma, atakapoomba mmoja wenu akainua mikono, basi atambue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatia baraka na rehma kwenye mikono yake. Fala yaruddahuma, asiweke chini, hata yamsah bihima wajha, mpaka apanguse kwanza uso wake alafu aweke chini. Qala Sheikhul Islam fi Amali, amesema Sheikhul Islam katika kitabu chake Amali, Alwalid fi tabaqa man sami'a min as-sahaba, huyu Alwalid yuko katika tabaka aliyowasikia masahaba radiyallahu anhum, lakin lam ara lahu riwaya an sahabi fayakunu hadha alisnad mu'dalan. Anasema sijawahi kuona mimi yeye kupokea kwa sahaba fulani riwaya, sijawahi kuona riwaya hiyo. Kwa hiyo inavyoonyesha hii hadithi itakuwa ni mu'dal, imekatika zaidi ya sehemu moja. Wa Ibrahimu rawi anhu wal-Huri au al-Khawzi fihi maqal, na huyu mwingine vile vile kidogo watu wamemzungumza zungumza, si uzuri sana. Hadithi nyingine mursal Tawus. Qala Abd al-Razzaq fi al-Musannaf an Ibn Jurayj an Amr ibn Dinar sami'a Tawusan yaqul da'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam qaumun ala qaumin farafa yadayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba kuwaombea watu na akainua mikono. Qala Abdurrazzaq akasema akhbarana Muammar an Az-Zuhri kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi inda sadrihi, akiinua mikono yake kwenye kifua chake fi dua, thumma yamsah bihima wajhahu, ikisha anapangusa uso wake kwa mikono hiyo. Wa rawa Abdurrazzaq an Muammar an Hisham bin Urwa an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra biqaumin al-a'rab kanu qad aslamu wa kana al-ahzab kharabat biladahum farafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u lahum basitan yadayhi qibala wajhi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita, marra biqaumin, alipita kwa watu ambao min al-arab, mabedui, kanu qad aslamu, ambao walikuwa wameslimu, wa kana al-ahzabu kharabat biladahum, na walikuwa wale ahzabu kwenye vita vile vya ahzabu walikusanyika kwenda kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam vita, walipita maeneo hayo wakawavurugia vurugia manyumba zao, wakawadhulumu dhulumu. Farafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u lahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake anawaombea kheri watu hao, basitan yadaihi qibala wajhi, akiwa ameikunjua viganja vyake mbele ya uso wake. وقال عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد الجمرتين وقف عندهما ورفع يديه ولا يفعل ذلك بالثالثة كان إذا رمى انصرف. Alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم hata kwenye kuhiji na kurembea zile jamarati, sawa eh? Kurembea zile jamarati kwenye jamra ya kwanza na ya pili, basi alikuwa anasimama Mtume swalla sallam anaelekea kibla, anaomba dua. Akifika jamra ya tatu kurembea, hasimami tena, anaenda zake moja kwa moja, sawa eh? Kwa hiyo zote hizi zinaonyesha kwa Mtume swalla sallam alikuwa akiomba dua sana, na kila anapoomba dua, riwaya zote zinaonyesha alikuwa akifanya nini? Akiinua mikono, na riwaya nyingi zimo zinazoonyesha kuwa alikuwa akipangusa uso wake kwa mikono akimaliza dua yake, sawa eh? No. Sasa hivi imepigwa vita haya, watu hawataki kuyasoma, hawataki kuwasomesha watu, mpaka watu wameona hata ukiomba dua basi mtu anaona tabu hata kuinua mikono, achilia mbali kupangusa uso wake. Imekuwa wewe una shekhe umekaa pahali umemaliza, unaomba dua, inua mikono, watu wanakutizama hivi hivi, wameweka mikono yao chini, kama utasema labda si binadamu. Manake mtu aliyekuwa hana reaction, hana raddi fi'li yote, kama binadamu au kama mbuzi kakaa pale, wewe ukiinua mikono ile mbuzi anaendelea tu, anakula, anafanya lolote, hata hana habari. Sasa tumegeuka Waislamu tu kwa kunyimwa elimu na kunyimwa vitu vya kheri kuvijua na kupigwa vita kivitendo na kimaneno, basi mtu hata akiomba dua anaona tabu hata kuinua mikono. Anaona shekhe anainua mikono mbele yake, basi yeye anaona tabu hata kuinua mikono, akaa tu. Sasa unaomba dua vipi? Imefikia wengine hata kuitikia hawaitiki, wallahi hawaitiki. Achilia mbali kuinua mikono, hata kuitikia haitikii mtu. Subhanallah.
Tatizo si hilo, tatizo ni kwamba ile dua ni bidaa kwa wao, kwamba ile na vile mtu bidaa kwa kufanya ile mabibi
Sasa ikiwa mtu anaona kuwa dua bid'a, wakati Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Allah subhanahu wa ta'ala niombeni. Hii nakumbuka ni aya ya 61, lakini nimesahau sura gani wallahi, sijui kama ni sura Ghafir. Ami utanikumbusha au nikumbushe?
Anasema mtu kuomba dua ndani ya maalum maneno mengi anazungumza maneno machache na kutupa basi
Riwaya zinaonyesha kwa Mtume swalla sallam kaomba dua kila pa Sura Ghafir kweli bwana, na aya 60. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amesema niombeni. Sasa wanazuoni wakasema dua ni jambo ambalo Allah anaombwa kila wakati. Usitake wewe kuwa kila pahali utakapofanya wewe dua, basi hiyo itakuwa maajabu. Maana itakuwa hata hapa kwenye msikiti wetu huu Mtume swalla sallam kaomba dua, ulikuwepo msikiti, maana tutafikia huko sasa. Sisi tumefahamiana eh? Kitendo cha kuomba dua ni jambo lilokuwa mutlaq, ni jambo limehamasishwa sana sana, na linamalizia aya innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Sawa? Kuonesha kuwa dua ni nini? Ni ibada, na Mwenyezi Mungu anatuamrisha niombeni. Sawa? Innal ladhina, wale wanaopandwa na kiburi, ana ibadati, hawataki kuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, kwa sababu itakuwa kiburi hicho. Na Mtume saw sallam anasema la yadkhulu jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, haingii peponi yule ambaye ana chembe ya ndogo kabisa ya kiburi katika nafsi yake. Kwa hiyo mtu ajiogopee nafsi yake. Watu wanaomba dua, wewe ni kiburi. Abu Bakr Siddiq, mara nyingi watu wanaikariri hii hadithi, ijapokuwa ni hadithi ambayo wanazuoni wamezungumza, kuna baadhi ya mambo ndani yake wameyataja, lakini hadithi inayokaririwa sana na inshallah ina kheri kubwa. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin. Sawa. Abu Bakr Siddiq tumeona kwenye hadithi zilizotangulia kule nyuma, jambo limetokea na mtuma jeshi lisogee mbele, akainua mikono kuomba Abu Bakr Siddiq, na akawaambia watu, ayuha nnas, enyi watu, ibadallah, inueni mikono tuombe dua, na watu wakainua mikono. Sawa. Mbali aya hii, ukienda kwenye aya ya 185, wallahu a'lam, 86 wa surat al-Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu na mimi waambie mimi niko karibu, naitika dua ya mwenye kuniomba, idha daani, wakati wowote atakaoniomba. Ujibu da'wata da'i idha daani, wakati wowote atakaoniomba mimi naitika dua. Tunakosa imani sisi, tatizo letu. Tunaona kuwa labda bwana hapa hapafai kuomba dua. Ni mawazo waliowaza watu, lakini hakuna pahali popote ambapo Mtume SAW sallam kasema hapa ni haramu usiombe dua, halafu akatokezea wanazuoni wakasema hapa ombeni. Mimi sijawahi kuona. Kama nyinyi mshawahi kuona, mimi sijawahi kuona. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa watu kwa yale mawazo yao wamegeuza kama ndiyo dini. Na Allah anasema kwenye aya 116, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun. Mtu anaharamisha sasa, haifai bwana. Mtu anafika pahali mpaka hizi ibada za funga za sunna sunna hizi, anakwambia bwana, hata hiyo unapata dhambi sasa. Wallahi chamsikia Sheikh anasema mtu kufunga tu hivi sio kwa Jumatatu, Juma ngapi, sijui mwezi wa Rajab, sijui mwezi gani, hiyo sio unapata thawabu wala sio hiyo, unapata dhambi. Maanake ni haramu. Maana dhambi maanake ni kitu ambacho unapata haramu ndani. Ni haramu, ndio maana kwa sababu unapata dhambi. Wakati kuna sahaba alitamani kufunga sana na akamwambia Rasulullah, mimi utiku afdal au akthara min, naweza ya Rasulullah. Hadithi sahihi ya Mtume swalla sallam akasema, sum in shi'ta wa aftir in shi'ta. Andika mtu kwenye mtandao utaijua hii hadithi sahihi si sahihi. Sum in shi'ta wa aftir in shi'ta. Iandike tu hivi, sum in shi'ta wa aftir in shi'ta, utaiona hadithi ya Mtume sahihi kabisa. Mtume swalla sallam anamwambia, sijui kama ni kwenye sahihi Muslim, lakini ni hadithi sahihi, haina mjadala. Funga siku utakayo, funga utakayo, funga utakavyoweza, funga. Za haramu kazibainisha Mtume swalla sallam, kupokesha siku ya Ijumaa, Jumamosi kuzipokesha, sawa. Lakini ukiamua mimi ninafunga sunna, ninafunga funga shekhe, uharamu uko. Sasa ndo kama hivyo, ikiwa watu wanaharamisha vitu vyokuwa havifai kwa visingizio vya hichi bid'a, hichi bid'a, bid'a kwenye vichwa vyao, sio kwenye sheria. Allahu almusta'an. Unajipotezea kheri sana. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo sahihi pia. Mbali ya hii aya nilokuambia ni 185, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, idha da'ani, wakati wowote atakaoniomba. Yani wewe ukimwomba Allah wakati wowote anakubali dua. Ikiwa kuna sehemu, kuna maeneo ambayo yameharamishwa kuomba, hayo sawa, ikiwa ipo nas Tamko la wazi, sio mawazo yako wewe. Yaani kikubwa kinachotakiwa ni kuwa usilete hoja kwa Mtume swalla salam hapo kaomba, hata hiyo nchi yako na hiyo sehemu ulipo wewe hapo Mtume hakuomba wala hajawahi hata kuja eneo hili. Maana itaenda mpaka hoja hizo. Maana unaleta hoja za kiakili za kusukumiza na watu watasukumiza na hoja kama hizo. Itakuwa mnashindana kibubusa sasa, usikokuwa na maana. Jambo lilokuwa la haramu lazima ije nas, aya ije hadithi ya Mtume swalla salam, na isiyokuwa amu iwe khas, kwa sababu unazungumzia kitu maalum. Unaposema kuomba dua baada ya sala haifai, basi hebu lete aya, lete hadithi inaonesha hivi, sio ulete tu maneno ya mtu fulani kasema hivi, mtu fulani kasema hivi. Kabla ya hivyo, twende kwenye aya, twende kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tumeona hadithi tele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahusia masahaba zake waombe dua na fadhila zake kubwa zilizokuwemo ndani yake. Kwa hiyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akirembea jamra ya tatu, basi insarafa, anaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Akhbarana Abu Said, hii upande wa qala Abu Razak ya 55. Akhbarana Abu Said Abdul Quddus samia Makhulan yuhadithu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amemsikia Makhul anahadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha raa al-bayta kabbara wa rafa yadayhi thumma yaqulu allahumma anta as-salam wa minka as-salam. Amemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam au amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiiona ile al-Kaaba. Zamani msikiti haukuwa umejengwa kama hivyo ulivyojengwa sasa hivi, sawa? Ilikuwa al-Kaaba unaiona ukishakaribia kwa mbali unaanza kuiona. Alikuwa akiiona tu ile al-Kaaba, kabbara Mtume sallallahu alaihi wasallam akiiona huleta takbiri, sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ikisha anainua mikono yake, thumma yaqulu allahumma anta salam wa minka salam fahayyina rabbana bisalam allahumma zid hadha albayt tashrifan wa ta'dhiman wa takriman wa mahabbatan wa birran wazid man sharrafahu wa karramahu mimman hajjahu wa i'tamarahu tashrifan wa ta'dhiman wa takrima. Alikuwa akiomba dua hiyo, Allahumma anta salam wa minka salam, ya Rabbi, wewe ni amani na amani inatoka kwako. Ya Rabbi fahayina rabbana bisalam, tuhuishe ya Rabbi, au tuamkie, tupe maamkizi ya salamu. Allahumma izidishe hii Alkaaba tukufu tashrifan wa ta'dhima, kuitukuza na kuiadhimisha, wa takriman, na kuipa utukufu na hadhi, wa mahabatan, na cheo na kuheshimika, wa birran, na wema, wazid man sharafahu, na yeyote ambaye ataitukuza hii nyumba, wa karamahu, ataipa utukufu wake, mimman hajja wa atamara, waliohiji na waliofanya umra, yeyote atakayefanya kheri kama hizo ya kuitukuza na kuipa heshima hii nyumba, basi mzidishe yeye tashrifan wa ta'dhiman wa takrima, mzidishe na yeye utukufu na hadhi na heshima na utukufu na kila kheri. وقال عبد الرزاق أخبرنا الثوري عن حبيب بن أبي ثابت قال لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم البيت رفع يديه الموقوف على ابن عمرو وابن الزبير. Akataja hadithi mapokezi ya wengine, lakini ndio hiyo hiyo, na wakasema hii ni mauqufu ala Ibn Umar wa Ibn Zubair, ni kuwa maneno haya aliyasema Ibn Umar na Ibn Zubair. Na mara nyingi maneno anayosema masahaba ambayo ni mauqufu mara nyingi anakuwa anaashiriwa kuwa wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tusimame hapa, tutakuwa tumebakisha padogo, na kuna hadithi moja tumeiacha kule nyuma, tutakuja kuisoma hiyo inshallah. Kwa hiyo kesho tunatarajia inshallah tutakuja kuhitimisha hizi hadithi inshallah.
Tafute vitabu vingine vyenye faida ndogo ndogo kama hivi ambazo ni kubwa katika maisha yetu. Hivi lengo la hizi ni kuwa wale ambao bado wamefaidika na kheri kama hizi za kuhuisha sunna kama hizi ambazo zinafishwa kwa nguvu, zinapotezwa kwenye jamii kwa maksudi, basi angalau wawe zile roho zao zimetulia. Sisi tumefahamiana? Yani hatusomi haya kutaka tushindane na mtu, tuna shida kushindana, si hatuna hata hiyo elimu, lakini tunasoma hii angalau tulikuwa manake tunaomba hizi dua, basi roho zetu zifanye nini? Zizidi kutulia. Hicho anachokifanya kiko sahihi, asije akatokezea mtu akakutoa kwenye huo usahihi wako uliokuwa nao. La, kama mtu mwingine pia aliyekuwa ameshatoka akiona tunayosema ni sahihi, basi takuwa ni kheri, atakuwa ameneemeka naye amefaidika. Lakini tusije tukaacha vitu kama hivi kheri eti kwa masingizio ya maneno ya watu waliokurupuka tu wakaleta mitihani wakafuata tu maneno ya watu ovyo ovyo tu yasiyokuwa na mbele na nyuma, ikaachwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi kabisa. Inshallah Allah atuwezeshe tuzipitie na zile aya inshallah, nazungumzia masala ya dua na jinsi gani mitume imethibiti, mitume wameomba dua sana, nyakati tofauti, nyakati tofauti wameomba dua. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya man anta alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad salatan wa tasliman kathiran tayyiban mubaraka kama tuhibbu rabbuna tarda wa kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanika ya rabbal alamin. Nas'aluka khayra ma sa'alaka bi 'abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa nasta'idhuka ma ista'adhaka min 'abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa anta almusta'an wa alayka albalagh, wa la hawla wa la quwwata illa bika ya rabbal alamin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على الحق إلى أن نلقاك وأنت راض عنا. اللهم ثبتنا على الحق إلى أن نلقاك وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ثبتنا بالقول الثابت، اللهم ثبتنا بالقول الثابت، اللهم ثبتنا بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله.